Naam, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika chaneli yetu. Ninakukaribisha katika LJ. Ni channel ambayo inakuletea vitu mchanganyiko, hadithi, story, mambo tofauti, ufahamu wa nini kinaendelea kwenye hii jamii yetu, wenyewe wanasema contemporary society. Niko hapa mbele yako kwa ajili ya kukuelimisha na kukupa baadhi ya maarifa. Leo hii nilikuwa nataka tuongelee au niongelee kitu kimoja kinachoitwa aina za marafiki. Aina za marafiki. Tuna marafiki wengi, tunakaa, tuna associate au kuchangamana na watu tofauti tofauti. Wanasema kati ya wakiwa marafiki watatu wana ugonjwa wa akili, na wewe kumbuka ni wanne. Na wewe utakuwa ni rafiki wa nne ambaye pia umeingia kwenye huo mkumbo. Lakini nionyeshe rafiki yako, nijue tabia yako. Hii ni kawaida. Lakini tunapaswa kuwa makini sana katika ulimwengu hasa wa sasa hivi kuweza kumfahamu rafiki, maana rafiki anaweza akageuka kuwa mwiba kwako. Na watu wengine wanasema kikulacho kinguoni mwako. Sasa mimi leo nitakuletea aina hizi za marafiki ambao hata ukijaribu kufikiria na kuwawaza utajua ninachokiongea ni kitu cha kweli. Kuna marafiki utapata, hawa ni marafiki wa kimungu. Hawa siku zote wana uwezo wa kukupa nguvu, mwendo uweze kuendelea, na ujue namna gani ni namna ya kuishi na kumkaribia Mungu zaidi. Lakini hawa wapo mara nyingi huwa tunawaona ni washamba sana, lakini hao ndo wanaoweza wakatuongoza kuweza kufikiria kwenye dira yetu na kumtafakari Mungu na mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo hawa ni marafiki ambao ni wa kuwatunza sana na si wa kuwaachilia, na wana faida kubwa. Lakini tuna marafiki wa muda. Unajua, unaweza ukawa ukisafiri, sawa, ukawa umepanda gari na mtu, lakini katika kupanda gari na mtu, wakati safari inaendelea huwa mnakuwa mjazoeana sana, hata watu kusogeleana, unakuta mtu kafanya hivi, unaona, lakini baadaye mshazoea, mnapiga stori wa wapi na nini, lakini pindi mtakaposhuka kwenye gari, ina maana urafiki wenu umeishia hapo. Sasa hawa usiwafanye wao wa karibu sana, ukafanya stress, ukasema kwamba why they are. Inawezekana sio tu kupanda gari, inawezekana hata marafiki mkakutana kwenye occasion tofauti tofauti. Hawa ni marafiki tu wa mpito, na huwa inakuwa hivyo na wao wanapita. Sasa hao sio marafiki ambao ni permanent. Unaona, kwa hiyo usiwang'ang'anie sana, ni watu wa kupita. Na hata kama alikuwa ni marafiki zako, anyway mtakutana sehemu, nobody should be your friend. Unaona, kwa hiyo ni aina hiyo ya pili. Lakini kuna marafiki ambao wanaweza kukushindisha hatima yako. Hawa ni marafiki muhimu sana. Wengine wanaweza wakaita destiny helper. Unajua kuna wale marafiki anakuja, unakuwa naye, anakusogeza kwenye fursa. Bwana, kuna dili moja hivi, lakini ni dili ambazo ni salama. Sitaki kusemea zile dili ambazo hazifai, au kwenda kwenye mikusanyiko, au kwenda kufanya mambo yasiyofaa, kwenda clubbing, kwenda wapi. No, mimi siongelei hayo. Lakini hawa wanahakikisha kwamba wanabeba maono yako ili uweze kufika mbali. Hili ni kundi mojawapo la marafiki ambao wapaswa kuwang'ang'ania sana, ambao wanaweza wakakusaidia katika mafanikio yako. Atakupa mchongo wa kazi, atakupa mchongo wa mradi, atakupa mchongo wa kiwanja. Ukikutana na hao watu, ndugu yangu, just keep them. Hao wakumbatie na uwaweke zaidi, maana wana manufaa. Marafiki wanaokupa habari za usengenyaji wote hao upige chini. Hebu mkumbatie hii aina ya huyu rafiki. Lakini tuna marafiki wengine, marafiki wa kukuchosha.
Hana mchango wowote, hana faida yoyote kwenye maisha yako, lakini na wewe unakuwa kama ni mtu ambaye umemezwa sasa, yani kwamba yani atakachokisema chochote, twende klabu, huyo unaenda, twende wapi, unaenda, bwana habari vipi, nilikuwa tu nakupigia bwana nikusalimie, si unajua tena muda mrefu. Hakuna chochote ambacho anakiongeza. Aina hii ya marafiki pia nayo inabidi uiepuke. Mtu muda wowote tu anataka kufanya uwe bendera fuata upepo. No, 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 no. Usikubali. Muda unapotea, hawa watakupotezea muda, wewe waache. Timua mbio zako uende. Lakini naendelea kusisitiza, nobody should be your friend. Kwa hiyo lazima uangalie nyendo na njia juu ya hawa marafiki ambao una associate nao au unaokuwa nao. Like, hawa hawakuingizii chochote aina hii ya marafiki zaidi ya kukuchosha tu, unaona, na kukusimulia story ambazo hazina umuhimu. Lakini kuna rafiki ambaye mwenye wivu. Sikiliza, wengi huwa tunakuwa tuna marafiki, lakini rafiki wa aina hii yeye huwa ana wivu tu muda wote. Unaona, hana chochote cha kukwambia, ila utakapomwambia chochote anajifanya kama anakufurahia, lakini kumbe katika hali ya kawaida hakufurahii. Unaona, rafiki huyu ukimwambia kitu ndiye wa kwanza kwenda kukiharibu au kwenda kukuharibia, akijua ya kwamba utatoboa. Yeye ni mtu wa wivu tu. Ukipata hiki hawezi kukwambia hapa, lakini akizunguka nyuma yako, fulani bwana ana 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ukishawaona watu kama hawa, lazima uwakimbie kwenye maisha yako, uanze kujizoeza maisha ya kuwa peke yako. Katika umri uliofikia au nyanja uliofikia, you have to be yourself. Lazima uwe peke yako, sio ung'ang'anie watu ambao hawana umuhimu kutoka kwao. Sawa, utakapoona una aina hizi kati ya hizi aina ya marafiki, chagua mmojawapo ambaye unamuona anafanya nini, ambaye anakufaa. Alafu kuna rafiki mwangamiza maono. Kuna wale marafiki uko nao vizuri, anajua nini unakifanya, anajua una bahati gani, umemweka korozi, uko naye, unamsimulia kila kitu cha kwako na nini, lakini baadaye unakuja kugundua, mbona nikifanya hiki kitu kinasikika au kinasambaa, mbona nikifanya hiki kitu kinajulikana. Kumbuka, mtu yoyote unayemwambia nimekuambia hiki usiende kusema, ndiyo huyo huyo ambaye anaondoka kwenda kukiexpose hicho kitu kwa watu. Kwa marafiki wa aina hii waangamiza maono, cha kwanza ni wadodosaji sana, utawagundua hivyo, wadodosaji sana. Pili, nje ya udodosaji, sawa, ni muda wote yani utamuona yani rafiki muda wote anakuwa ana chuki chuki tu, unaona hana upendo na wewe, hata kucheka. Unajua kuna cheka ile ya Kichina mtu anatabasamu I say, yani hapa umeperform vizuri sio na nini, unaona hao marafiki wapo pia. Unashangaa unataka kwenda kufanya kitu fulani, mtu tayari kashaenda kukuchongea, bwana huyu yuko 1 2 3 4 5 6, usimpe hiki na hiki. Unashangaa kesho na kesho kutwa mchongo uliotaka kuupata hauji, dili ulilokuwa unataka kulifanya haliji, chochote ulichokuwa unataka kukifanya kinagoma. Jifunze, sio kila mtu rafiki yako.
Atakuona
Ingawa katika aina zote za marafiki, mimi nakupendekezea rafiki ambaye ni mtu wa Mungu, lakini rafiki ambaye ni mbeba maono ya kwako, ambaye ni destiny helper.
na kukutegemeza.
Sio kila mmoja anafaa kuwa karibu yako kwenye intimate zone. Na ndiyo maana ukiangalia ulipopanga, nilipopanga labda, au kama kwenye nyumba yangu, angalia kuna mageti, kuna milango. Hii inamaanisha nini? Kwamba kwenye kila kitu hapa duniani kina mipaka. Na ndio maana kabla mtu hajaingia getini, kuna wale wanaoishia getini, ukamsikiliza Shida yake getini, lakini kuna wale unaowafungulia geti wakaishia ndani ya ua la nyumba yako. Lakini kuna wale wanaopita viwango wa kuwaingiza mpaka sitting room kwako.
Na kukutegemeza.
Lakini na wewe unakubaliana na mimi, haijawahi kutokea mtu kuweza kumkaribisha moja kwa moja ndani kwake chumbani mtu ambaye hajulikani au mtu ambaye siye mwanafamilia.
Atakuona na kukutegemeza.
Nafikiri hata watoto chumbani huwa mara nyingi hawaingii. Sasa usiweke lupu kubwa ya marafiki kuwa karibu, wakufahamu na wajue nini pa kuweza kukuangushia. Kumbuka, hakuna chochote au mtu yoyote anayepigwa vita kama hafahamiki. Jaribu kuwa msiri wa mambo yako. Jinsi watu wanavyokufahamu ndivyo watakavyokupiga mawe. Na kama watu wakitambua umebeba maono na unakwenda kufanikiwa, iwe ni siri yako. Watakapogundua, ndipo hapo lazima wakupige vita katika maono yako. Sio kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako, na sie kila mtu anayepaswa kuingia chumbani kwako. Lazima tuwe na kitu kinachoitwa wigo wa mazoea au intimate zone. Chao. Mwanzo wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kitakachokujia. Kumbuka kusubscribe, kushare, like na kucomment ili watu waweze kuzipata hizi habari na ziwafikie kwa ukubwa zaidi.